Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi uwe wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyoyatoa. Leo kwa mara nyingine tena, tarehe 10 kama sijakosea ya mwezi wa 6 2026, tupo katika episodi ya pili ya kumuelezea jini anayeitwa Waqsut. Kama haujasikiliza somo hili namba 1, basi nenda hapo kwenye YouTube channel yako, search, andika Waqsut, W A Q S U T. Utapata somo namba 1 linaloeleza sifa na kazi zinazofanywa na jini huyu ambaye anaitwa Waqsut. Ni jini wa kiume. Leo nataka nikueleze jinsi ya kumuita jini huyu. Kwanza ifahamike kabisa, kuna njia zaidi ya moja, kuna njia 3 hadi 2 za kumuita. Mimi nitakuchagulia njia moja ambayo ninayoitumia na ni the best, mujarabu sana sana sana. Ifahamike kwamba jini huyu ni jini smart sana, ni jini wa kiume, mtu mzima, age go. Hivyo hata anayemmiliki anatakiwa awe mtu mzima. Nikisema mtu mzima namaanisha utu uzima wa akili au wa umri, maana hata vichaa sasa hivi wanazeeka sana. Unatakiwa uwe na akili timamu ukiwa unammiliki huyu kiumbe ambaye anaitwa Waqsut. Jini huyu ana sharti moja kubwa, lingine linafuata baada ya kukupa mali. Sharti la kwanza ndo sharti lake, saa 12 ya siku ya Jumatano jioni na dakika 45 hadi saa 12 jioni na dakika 45 ya siku ya Alhamisi, huruhusiwi kujichua, yani kuchukua sheria mkononi, kupiga masturbation. Huruhusiwi kufanya mapenzi, kufanya tendo la ndoa, huruhusiwi kufanya ngono na mtu wa aina yeyote ndani ya huo muda. Jini huyu anapenda sana kutoa sadaka, chakula, mikate, kitu chochote kile, fedha kwa watu wajane, masikini, watu wasiojiweza na kadhalika. Anapenda sana hizo sifa, kwani ni mcha Mungu pia. Kiumbe huyu ni mkubwa sana. Huyu ni jini wa mafanikio ya haraka zaidi. Mambo haya yote nimeeleza katika episodi iliyopita namba 1. Na udi wake ni ubani wowote, bukhuri yake ni wowote mzuri, lakini pendelea kutumia sandal nyekundu, yani udi mwekundu au ubani mwekundu, sandal nyekundu, hapo itakuwa safi sana. Sasa nataka nikupe mwongozo ambao hata wewe utakuongoza sana. Huu ni mwongozo wa kufanya mazoezi ya kiroho. Yaani nikisema mazoezi ya kiroho namaanisha riadha. Utafanya riadha yako ndani ya siku 7 mfululizo kuanzia siku ya Jumapili mpaka utakapomaliza. Lakini siku hii ya Jumapili iwe usiku wa Jumapili ndio riadha yako usiku inaanza. Kwa hiyo hizi siku mchana kawaida utajitenga na kadhalika, hivyo kama kawaida ya riadha zingine zinavyofuata, lakini usiku utakuwa katika chumba cha faragha mpaka utakapomaliza dua na muongozo huu utakaokuambia. Kila siku usiku unatakiwa kusoma dua maalum au nia yako unaitanguliza pale, nini unataka, si unanielewa? Kwa hivyo basi, kabla ya kuanza kusoma au kufanya jambo lolote, unatajika kuandika Surat Al-Adiyati kwa herufi zilizotengwa, yani herufi moja moja.
kwenye karatasi safi. Sawa. Kwa hiyo unatakiwa uchome ubani wa sandal mwekundu, yaani ubani mwekundu. Sharti lingine, makaa ya mawe unatakiwa utumie makaa ya mawe, unatakiwa uyatumie yanayotokana na mti wa mzaituni. Umekosa mti wa mzabibu, umekosa mti wa tini, umekosa mti wa mkunanzi. Unanielewa? Lakini mimi kama mwalimu na kushauri utumie mti wa mzabibu. Ishara ya kukubaliwa ni kikombe kile cha ubani ambacho kitezo chako kile ukiona kinazunguka, sawa eh? Kwa hiyo hapo umekubaliwa. Kwa ukiona kinazunguka, utachukua ile karatasi utaifukiza juu kwa kuchoma ubani, utaifukiza juu ya ule moshi, upige kwenye ile karatasi yako, na juu yako unatakiwa kusema haja yako, na hiyo haja yako itatimia papo hapo. Ina maana wewe utaomba jini wako Waqsut aje. Mimi nakuita jini Waqsut, na kuhitaji ufike, nataka uje, nataka unipe pesa, nataka unipe mali, nataka unipe madaraka. Kwa hiyo chochote unachokitaka utamwambia, na hii dua utaisoma mara 72 kila siku usiku utaisoma mara 72. Nimekuwekea utaratibu kamili hatua kwa hatua ili usiweze kuchanganya. Kwanza kabisa tufahamu fika muda ni siku 7 mfululizo kuanzia usiku wa Jumapili. Kwa hiyo Jumapili usiku, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, Ijumaa, Jumamosi, kila siku usiku unatakiwa kusoma. Kila siku usiku unatakiwa kusoma dua maalumu ambayo baadaye nitakupa dua hiyo. Lakini pia kabla ya kusoma dua hiyo unahitajika kusoma Surati Falaki kwa kuomba kinga na Surati Nasi kwa kuomba kinga ya haja yako ili kusitokee bugza. Jarida maana yake ni ile karatasi, sawa. Karatasi hiyo utaitayarisha karatasi safi isiyotumiwa, nyeupe, white paper au plain paper. Unakaa juu sawa sawa katika mkeka au msala wako safi kabisa kwa mtindo wa tarbi, yani ule tarbia, unanielewa? Yani kukaa kwa miguu iliyokunjwa kama mraba, sawa. Waislamu tunaelewana? Yani ile kukaa kabisa kama mraba, kwamba mguu huu kukunja kama nne fulani, lakini umekaa chini ile, yani kukaa kawaida ile kama wa mashehe wanavyosoma dua na kadhalika, ule ukaaji ndo tunaoita tarbia, unanielewa? Lakini muda huo utakuwa unaandika Surat Al-Adiyat kwa herufi zilizotengwa, yani kila herufi peke yake, si kuandika neno kamili, yani farakat, kufarakanisha zile herufi moja moja, kama B, B kisilabi, B, hivyo hivyo unaandika ile bismillah kwa herufi moja moja, farakat. Lakini ubani unahitajika uchome sandal nyekundu, yani ubani mwekundu kwenye makaa ya mti unaotokana na mzabibu, si unanielewa? Kwa hiyo baada ya hapa sasa, ukiwa unachoma sawa sawa na kile kitezo chako ambacho tunakiita mijmara, Yani kitezo, kikombe umeweka zako mchanga ndani, juu ndo makaa ya mawe, au kitezo kama kitezo hiki sawa sawa. Maduka ya dawa za asili kinapatikana sana. Kuna ishara za kukubaliwa na ishara ya kukataliwa. Ishara ya kukubaliwa, wakati unachoma, yani ule ubani unaungua, wewe ndio unayechoma, na baada ya hapo wewe ukiwa unasoma ile mijmara yako itaanza kuzunguka yenyewe bila mtu kuigusa. Hapo ndio utajua ombi lako limekubaliwa. Lakini kwenye swala la utekelezaji sasa, mara tu inapozunguka ile sawa, ile mijmara yako, kile kitezo chako kinavyozunguka, basi wewe utachukua ile jarida mijmara, yani ule moshi ule wa ubani ndio utaweka juu yake, na baada ya hapo sasa utaanza kumuomba Mwenyezi Mungu kukutimizia haja yako ya jambo lako lolote unalolitaka. Kwa mfano, kumvuta mtu kimapenzi, Kupata kipato, pesa, mali, kuponya wagonjwa, kufanya miujiza ambayo wewe unayoitaka, kama vile watu wa kanisa, nyinyi manabii, mashehe kwenye miadhara yenu, mkiwa mnataka kufanya miujiza na kadhalika, yani vitu vingi sana. Wewe ni mtu wa madini, unataka kufanya vitu ili mradi kushangaza jamii, Madini yatoke kwa wingi. Unataka kumwendea rais, kiongozi, mtu fulani wa ngazi za juu, usimuogope, basi unatia nia. Unataka kulipiza kisasi, usiogope, unafanya. Kwa hiyo kwa vitu mbali mbali. Lakini kuna ishara ambayo utaipata. Kabla ya hii utaipata ishara ya kwanza. Baada ya mazoezi haya utaona nguzo za bluu kutoka chini, yaani utaona rangi za bluu, nguzo kama minara inatoka humo chumbani kwako, sawa sawa, kutoka chini hadi angani, yani amudi azlan, na mahali pako patatokea kama tetemeko vile, sawa, lile tetemeko la ardhi kutetemeka. Lakini baada ya hapo hutoona kitu cha kukusumbua tena isipokuwa kikombe cha ubani kikiwa kinazunguka. Kwa hiyo hii sikutishe, ni hali ya kawaida sana, na unatakiwa kurudia hii mara 72. Hii dua unahitajika kuisoma kwa wingi, kwa sababu yenyewe ndio neema na haja. Si unanielewa? Kwa hiyo hivi vitu ama huyu kiumbe Waqsut ana uwezo wa kumvutia katika masuala ya biashara, kumtumia kwenye masuala ya kuvuta biashara. Wewe si upo katika masoko ya kimataifa, mfano Kariakoo, China, Ulaya huko au wapi, yani kwenye unataka mashindano ya kibiashara, basi hapo baada ya kikombe chako kuzunguka, ndio ishara ile kutoa kuzunguka, unaweka karatasi yako kwenye swala lako la kikombe kile, na utaanza kuomba, mimi nataka kinga Waqsut, mimi nahitaji ufanye. Yani yeye atakuwa ni asbabu ya wewe kufanikisha katika mambo yako. Kwa hiyo Waqsut atafanya kazi kutegemeana na wewe umetaka nini. Kwa hiyo atakuharakishia vitu vingi sana. Kwa mfano labda kumleta mpenzi au jamaa, sawa sawa, unataja jina lake tu mtu na mama yake, nimekuita Waqsut, mimi nataka fulani binti fulani aje kwangu, au fulani binti fulani arudi kwa mumewe, arudi kwa mkewe. Unanielewa eh? Mimi nataka kitu fulani, nataka umponye mwanadamu huyu, nataka uponye, mimi nina kanisa, nataka ukaponye wagonjwa, mimi nina biashara, nataka ukavute wateja, mimi nataka pesa. Yani wanaweza wakaingia wateja 50 kwa siku, lakini mauzo yako yakawa ya wateja 300. Si unanielewa? Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida sana. Kwa wewe uliyefilisika, kuna watu wanadaiwa, wana madeni makubwa eh? Mtu anadaiwa milioni 300, milioni 400, milioni 500, milioni 150, milioni 100, milioni 50. Mtu ana madeni makubwa, sakosi, benki, watu binafsi, taasisi. Hii hapa ni njia ambayo una uwezo wa kuitumia na ikakupa majibu ya haraka zaidi pasipo na kupepesa macho kabisa. Umenielewa? Kwa hiyo kwenye masuala ya kuponya wagonjwa, majina yao tu. Sawa. Kwa hiyo ile umevaa pete yako, umeiweka mfukoni, umeifunga kwenye cheni yako, au umeiweka sehemu yoyote popote pale, basi unaanza kuongea maneno yako, umemaliza, basi wewe unamtaja tu Waqsut, nataka ufanye jambo fulani fulani, na inafanya jambo lolote unalolitaka. Ukimshirikisha yeye, basi hilo jambo litakuwa haraka zaidi. Hata kumwendea kiongozi fulani, yani inakuwa ni kawaida mno. Lakini nataka nikupe tahadhari moja, sawa? Huu sio mchezo, sawa? Kama huna uzoefu wa mazoezi ya kiroho ya siku nyingi, usijaribu peke yako, sawa? Mtafute mwalimu wako, kama ni Babu Bidabida akuelekeze. Kama hivi ninavyokuelekeza, unahitajika urudie kusikiliza video hii zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu. Kuna watu wengi, kundi la watu wengi wapumbavu, wanasikiliza mara moja, wanafanya, hawaelewi nini, mwisho wa siku wanaingia kwenye kazi na majuto makubwa. Usijaribu, bali fanya. Sawa sawa. Na hii ni kuondoa hofu tu. Hii ishara ya nguzo ya bluu hii na tetemeko inaweza kukutisha kidogo, lakini usiogope. Sawa, inaonyesha nguvu yako imefika, nguvu ya Waqsut imefika. Sawa. Kwa hiyo baada ya kumaliza hii, kujiandaa katika kiroho zako, Ndani ya siku 7 au kabla ya siku 7 unahitajika kutoa sadaka, kutoa zaka, vitu mbalimbali unatakiwa kuvifanya. Unahitajika kuswali, fanya mazoezi ya pumzi, vuta pumzi, yani ile unaiachia polepole. Hivi ni vitu ambavyo vitakusaidia wewe, si unanielewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinavyotoa hofu, matokeo ambayo ni ya kudumu. Sawa? Kwa hiyo fanya mazoezi ya mara kwa mara, mara kwa mara, mara kwa mara. Lakini nikwambie tu kwamba kama wewe ni nyota yako ya mushtara, yani mshale samaki, basi ukifanya kazi hii ya kumuita Waksuti utapata matokeo ya haraka tena salama zaidi. Lakini kama wewe una nyota ya zohari, yani jadi ambayo ni ndoo, matokeo yako utapata polepole. Kwa hiyo vumilia, fanya mazoezi ya mara kwa mara, mara kwa mara, usikate tamaa. Na kama una nyota ya mirihi ambayo punda na nge, sawa, unapaswa kuongeza ubani. Ndani ya ubani unapaswa kuongeza ubani mweusi pamoja na mwekundu, yaani ule sandali nyekundu ongeza na ubani mweusi. Sawa sawa, ubani wa kawaida, ubani maombi, ubani dua ule unauongezea ili kupata matokeo ya haraka zaidi. Si unanielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa kuvifanya na kila kitu kiweze kuwa sawa zaidi, kwa sababu hii dua ni dua ya ajabu sana. Hii njia ni njia ya ajabu sana, si njia ya kawaida. Sawa sawa, ni njia ya kuita roho, ni njia ya kuita kitu chenye nguvu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii una uwezo wa kulipiza kisasi, hii una uwezo wa kufanya chochote kile. Haya ni majina maalumu ya kusoma kwa mpangilio huu ambao mimi ninaokupangilia. Mpangilio wa kwanza unatakiwa kutamka sar, sawa eh? Utatamka mara mbili. Kwa hiyo ile sar, rafi, manba, bihulqish, anqamush, asqit, lughmiyan, utataja mara mbili mara mbili. Kwa hiyo utafanya ile sari sari, rafi rafi, manba manba, bikhulkish bikhulkishi, anqamush anqamush, asqit asqit, rughimia rughimia, mara mbili mara mbili. Baada ya kutamka hayo majina, kila jina utatamka mara mbili, na baada ya hapo sasa utaanza kusema hivi: ajibu ya numur waksuti watawakal bikadha. Kisha hapa utataja haja yako. Mfano, mimi Babu Bidabida nimekuita we Waksuti, nataka mali, upendo, furaha, nataka utajiri, nataka unifanyie miujiza, mimi nataka kila kitu, mimi nataka chochote ninachokifanya basi kiende sawa sawa. Kwa hiyo utafanya vile ambavyo unavyotaka. Kama kwenye masuala ya uganga, mimi nimekuita hapa, nataka mimi niwe mganga, nataka kufanikisha mambo yangu katika shughuli zangu za uganga, katika shughuli zangu za tiba. Baada ya hapo utasema bihaki dimuji, sawa sawa. Kisha utasoma aya kwa Kiarabu kama ilivyo hapa, sawa sawa. Naanza taratibu. Anziru ya malaikata alghadhabi ala man asa Allah wa man yushriku billahi fakaanama khala min alsamai fatahtafuhu altairu au tahwi bihi alrihu fi makanin sahiqi. Kisha warudie ajibu ya numul waksut watawakal bihi kadha wa kadha. Kwa hiyo hapa utasema lile ambalo unalolitaka kwenye kadha wa kadha, utasema nini unataka. Mwishowe kabisa ukishamaliza sawa sawa, utasema tamadhalqi. Mwisho kabisa utasema tadhamalqi. Lakini nikwambie tu kwamba kipindi unafanya hivi, ina maana ukishamtaja Waksut basi kiumbe wako atakutokea, na akisha kutokea wewe utakuwa unanuizia vile unavyotaka. Na ile talasimu, ukishamaliza ile talasimu uliyoiandika, hakikisha imeandikwa kwa dhafalani ambayo iliyochanganywa maji ya waridi. Na baada ya hapo sasa, ukimaliza, kitu cha umuhimu na cha kuzingatia, kiumbe wako pindi atakapowasili, yaani ukimuita tu Waksut ina maana atawasili. Na ukumbuke umeandaa pete ambayo pete hiyo umeiweka katika pentagram. Utachora pentagram. Ukishachora pentagram mbele ambayo ndo cycle, pete yako utaiweka pale na wewe utakaa ndani ya pentagram. Kwa hiyo utakavyokuwa unanuia, kiumbe wako akifika utamuomba aingie ndani ya pete. Kwa hiyo akishaingia ndani ya ile pete, ile talasimu yako uliyoichora kwa kutumia zafarani iliyochanganywa na maji ya waridi kidogo, unanielewa bwana eh? Ile utailoweka katika maji na ndio utakayokuwa unatumia kwa kuoga kwa mtindo wa kujipakaza sehemu safi kutwa mara mbili kwa siku 7. Na ile pete yako ndio utakuwa unaivaa. Kama ni mwanamke utaivaa mkono wako wa kushoto, kama ni mwanaume utaivaa mkono wako wa kulia, au uivae kwenye cheni, au uweke katika upande wa mfuko wa mkono upande wa kulia kama ni mwanaume, kama ni mwanamke basi upande wa kushoto wa mfuko wako au nguo yako uliyovaa. Ukiwa na shida yoyote, basi utakuwa unaifukiza hiyo kwa kutumia ubani na kutaja lile shida yako unayotaka, basi na shida hiyo itatimia haraka iwezekanavyo. Ifanye hii kwa njia ya halali, ifanye hii kwa njia ya kheri, kwani ukifanya kwa njia ya shari, shari hiyo itakurudia mwenyewe na laana hiyo itakupata wewe mwenyewe na sio mimi. Kiumbe huyu gharama yake ni milioni 20 pete yake. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, kaa riadha, sikiliza kwa hatua ili ujue nini unachokifanya. Mpaka hapa mimi sina mengi ya ziada. Zingatia ukishamaliza kutoka ndani ya riadha yako kutoa sadaka na kuoga maji tohara, kujitoharisha ili kuendelea na shughuli zako kama kawaida na miundombinu yako kama kawaida. Nikutakie kila la kheri, wabillahi taufik, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.